Ujumbe kwa mtandao tu, kuna mtu alikuwa amepost pale that Mbale Boys is on fire and actually my brother's son ako hapa na ndugu yangu hayuko karibu hapa, na ilibidi mimi nimekuja kukimbia nikuje nijue. Up to now siwezi jua ni nini kinaendelea because tumejaribu kupigia walimu wa darasa lakini hawapokei simu. Sasa ndio maana tumefika hapa ili niweze kujua mtoto wa ndugu yangu ako wapi na maybe what is the condition yenye ako ndani saa hizi, sababu hajafika nyumbani na hawako shuleni.
Nilipokea simu saa 5 usiku nikiambia Mbale Boys is on fire. Nilishtuka sana, ndiposa nimeamua asubuhi mapema nikaraukia. Sasa nimekuja kwa bahati mzuri nimepata mtoto ako in safe condition, lakini wale wenye wako hospitali tunawaombea.
Mimi kwa majina naitwa Violet Kayesi Ukiru. Mimi nimesononeka sana kuona kama shule ya mtoto wangu inachomeka. Ni uchungu, unaweza uza ng'ombe, unapeleka mtoto shule, lakini unaona kama shule iko hivi. Sisi wazazi hata tukiwa nyumbani, watoto wanatushinda. Tunaona saa zingine tupeleke shuleni, at least walimu watufunze. Tena wanaturudishia watoto, wanasema watoto wameharibu shule. Kama mimi hivi nimesikia uchungu, uchungu, uchungu. Kwa sababu mimi ndio baba wala mimi ndio mama. Ni uchungu sana.
Unajua kama mzazi umechukua mtoto umepeleka shule, alafu usikie kuna sintofahamu ama hali ya taharuki kama hii, hata usiku huo kama mzazi unakosa usingizi. Tumekuwa kwa hali ya kuhangaika usiku huo mpaka jinsi kumefika asubuhi, tukatoka tuje tuone wana wetu. Unapomuuliza kiini haswa ambacho kimefanya hali hii ikatokea, mwanafunzi anasema ajui, hata ajui uanzilishi wa kile ambacho kimetendeka.
Yeye pia atakuwa kwa maandamano.
Umeiona?
Hii zingine ndio hivi hapa chini.